Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Bana, unafahamu maboresho kikosi chao ambacho yamefanyika msimu uliopita. Msimu huu umeweza kushuhudia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara moto ukiweza kuwashwa, na sasa hivi wanashika nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara iliweza kusimama takriban kama wiki hivi kuweza kupisha mashindano ya kuweza kufuzu kombe la dunia, ambapo Tanzania pia tunaendelea vizuri kuweza kushaini huko kwenye kutafuta tiketi ya kwenda pale Qatar 2022. Sasa Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kurejea kwa mbwembwe zingine tena, ukiweza kushuhudia klabu ya Young African ikiingia uwanjani kuweza kucheza mchezo dhidi ya KMC, mchezo ambao klabu ya Young African itahitaji kuweza kupata alama ili kuweza kuwa pale juu kwenye kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu sasa hivi wanashika nafasi ya pili, nafasi ya kwanza inashikwa na Polisi Tanzania. Sasa msemaji wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, ameweza kufunguka kuelekea mchezo huu ambao utakwenda kupigwa kesho pale mjini Songea. Sasa na kusomea kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara wakati alipokuwa akiweza kuhojiwa na waandishi wa habari walipokuwa wameenda sasa hivi wapo kule kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho. Anasema kwamba tunaenda kutafuta alama tatu, yani pointi tatu. Tunaenda kuonyesha makolo kama tunalihitaji hili kombe. Unaona bana, hili kombe tunalitaka kwa namna yoyote ile, tumejipanga. Mwalimu Nabi amesema, ametuhakikishia kwamba kikosi chake kiko bora na kiko vyema kabisa kwa ajili ya kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kupata matokeo kama tunalihitaji hili kombe msimu huu. Kwa hiyo akasema kwamba pia akazungumzia swala la klabu ya Young African kufunga bao moja. Wanasema kwamba kwa nini klabu ya Young African ina safu nzuri ya ushambuliaji lakini inafunga bao moja tu kila mchezo wake. Akajibu kwa kusema kwamba Mwalimu Nabi ameweza kufanyia mapungufu kwenye safu ya ushambuliaji. Kwenye mchezo huu mtaenda kushuhudia mtu tunaenda kumpiga 3-0. Unaona bana, na unavyofahamu Haji Manara akiwa anaongea anatia mkazo wake, akasema kwamba anakwenda kuwapiga KMC 3-0. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Young African wajiandae kuweza kupata ushindi mnono wa mabao 3-0 kwenye mchezo utakaoenda kupigwa kesho. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kauli ya Haji Sunday Manara. Wewe unaichukuliaje? Kweli KMC watakula bao 3-0 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara?